Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu za somo la aqida zinazotoka katika kitabu cha Khudha Aqidataka, katika kitabu cha Khudha Aqidataka min alkitabi was sunna. Tuko chini ya unwani inayosema anwa'u shirki al-akbar, aina za shirki kubwa. Tuko katika ukurasa nambari 12 katika kitabu hiki. Hili neno anwa linamaanisha aina za shirki kubwa, au kadhalika linamaanisha al-amthilatu shirki al-akbar, mifano ya shirki kubwa. Na haya ndiyo makusudio ya mwenye kitabu hiki, yaani chini ya unwani hii atataja shirki mbalimbali ambazo zote ni shiriki kubwa, lakini atataja shiriki mbalimbali, shiriki katika kuomba msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla, shiriki katika kuwaomba dua wa alghaibina, shirki katika masala ya anadhiri, shirki katika masala ya kuchinja, shirki katika masala mbalimbali. Na hapa amechagua mifano ya shirki ambazo mara nyingi zinajiri katika jamii yetu au katika dunia ya leo. Unwani hii inafahamisha kwamba kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo, na wanawachuoni katika kuiarifisha shirki kubwa huwa wanasema huwa alladhi yukhriju min almillati, ni ile ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Ni lile jambo la shiriki, licha ya kuwa ni shiriki, lakini akilifanya mtu anakufurishwa na anatolewa katika dini. Wanasema hiyo ni ashirku al-akbar. Kama vile kwa mfano mtu akisujudia sanamu tunasema amefanya shiriki kubwa na jambo hili limemtoa katika dini. Kwa hivyo huwa alladhi yukhriju min al-milla. Au nini, ni ile ambayo yuhbitu jamia al-a'mali, ni ile shirki ambayo inaporomosha matendo yote ikiwemo hiyo imani na Uislamu wenyewe. Ama ashirku al-asghar fala yukhriju min al-milla, ama shiriki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu, lakin huwa kabira min al-kabair, lakini yenyewe ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, na imeitwa ni shiriki ndogo kwa mukabala wa shiriki kubwa, lakini hiyo shiriki ndogo ni katika orodha ya madhambi ambayo ni makubwa sana, yale yanayojulikana katika lugha ya dini kabairi adh-dhunub. Chini ya unwani hii nimesema ataleta anwani zitakazopelekea kutaja mifano ya shiriki tofauti tofauti. Kwa mfano hapa katika suali nambari 20 anasema hal nastaghithu bil amwati au alghaibina, je, tuombe kuokolewa. Al-istighatha ni kuomba uokozi, kuomba uokozi kwa sura ya dua. Ama kuomba uokozi katika sura ya kawaida ya kuhitajia msaada, hiyo ni jaiz, ni jambo linalojulikana. Na bahati nzuri sisi Waswahili, japokuwa mimi sina ufasaha wa kutoa maelezo yanayoonyesha wazi tofauti ya kuomba kawaida na kuomba kwa dua, lakini sisi tunajua kwamba hii ni dua na huu ni uombaji wa kawaida. Suali hapa linamaanisha kuomba msaada bil amwati, kwa wafu, katika sura ya dua, katika sura ya dua. Na taban kuwaomba wafu kwa sura yoyote ni sura ya dua.
Ama alghaibina, ama kwa watu walio mbali na walio hai, inaweza kuwa ni kuwaomba, kunaingia katika maana ya dua, ni katika sura ya ad-dua au ni katika sura ya uombaji ule wa kawaida ambao sheria imehimiza tusaidiane pale tunapoombana vitu hivyo. Anasema kuhusiana na al-istighatha, kuomba uokozi kwa wafu. Labda tungelitoa mfano kabla hatujaendelea. Mfano wa kuomba uokozi kwa wafu ni mtu awe yuko katika mazingira magumu, labda kazungukwa na wanyama wakali kama simba, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuepushe, au majambazi, alafu ikawa pale mu'min atamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atainama ataomba dua, yeye akawa anawataja wafu, anawaomba mizimu yake, mizimu isimame, mizimu imwangalie, mizimu yake imuhami. Hii ndio nini? Hii ni haramu na hii ni shirki. Anasema la nastaghithu bihim, tusiwaombe msaada, tusiwaombe uokozi wafu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yad'una min dunillah, na wale ambao wanaomba kinyume na Mwenyezi Mungu. Akasema la yakhluquna shay'an, hawawezi kuumba chochote. Ikiwa hawawezi kuumba chochote, manake hawana uwezo wa kukukidhia zile haja unaowaomba. Lakini mwenye uwezo wa kukukidhia zile haja unazoziomba ni yule mwenye uwezo wa kuumba, ambaye kakuumba wewe na ndiye muumba wa hivyo unavyoviomba, na ndiye muumba wa matukio yote ambayo wewe unataka yatokee. Allah anasema la yakhluquna shay'an, hao hawawezi kuumba kitu chochote, wa hum yukhlaqun, na wao wameumbwa. Allahu Jalla waala mbele hapa akaashiria kwamba hawa wamekuwa duni kuliko hata walio hai. Ikiwa walio hai huwezi kuwaomba dua, ni vipi utawaomba walio wafu? Kwa sababu wao wamekuwa ni duni kuliko hata walio hai. Ndio maana akasema mbele, amwatun, ni wafu, ghairu ahya, hawako hai. Hakusema tu ni wafu, akasema ghairu ahya, yani lau kama ingelijuzu kuombwa basi wangeliombwa walio hai. Ndio maana imekuwa kwa walio hai inajuzu kumuomba mtu kama uombaji wa kawaida, kama vile kumuomba 10,000, kumuomba akupe ama akuazime jembe, inajuzu. Lakini mtu aliye hai ni haramu mutlaqan, kwa mtu aliyekufa ni haramu mutlaqan kumuomba. Ukaenda ukamuomba jembe, ukamuomba chumvi mtu yuko kaburini, inaingia moja kwa moja katika dua na katika ashirk. Na yeye amekuwa ni mwenye kushindwa zaidi kuliko walio hai. Angalia, mtu aliyekufa hawezi hata kujiosha, anaoshwa. Watu ikiwa watapatikana watu wakorofi wakamweka wazi bila ya nguo, maskini ya Mungu atakaa muda wote hatojifunika. Ikiwa nzi wadudu wataingia katika pua yake, katika macho yake, atabakia hivyo hivyo. Ikiwa mtu ataenda amfungue macho ya kodoke abakie katika fedheha, atabakia hivyo hivyo, hawezi kuji. Ikiwa mtu ataupeleka mguu huko au ataupeleka mkono, atabakia hivyo hivyo, hawezi kufanya chochote. Na akiwa kaburini ni hivyo hivyo. Inakuwaje pamoja na hii hali ya kimawaidha ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuonesha juu ya kwamba huyu mtu aliyekufa amefikia katika kilele cha kushindwa, inakuwaje tena tugeuze nini masala iwe ni wa kuombwa na amekuwa na uwezo na mpaka anaombwa vile ambavyo alikuwa hawezi kuombwa wakati wa uhai wake, anaombwa watoto, anaombwa hivi na vile. Mtu yuko katika matatizo, amezungukwa na majambazi, yuko katika hatari, anaomba wafu wamsaidie. Allahu Jalla waala akasema amwatun ghairu ahya, hao ni wafu hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athuna. Hata angalia kana kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema hawaelewi chochote, mpaka hata hawajui ni lini watafufuliwa. Hapo wako makaburini wanasubiria kufufuliwa, hata hawajui ni lini watafufuliwa. Na muallif akaleta kwa upande mwingine aya ya kwamba waumini huwa wanaomba, waumini hawaombi wafu, wanamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na aya hiyo hiyo inataja mfano wa watu ambao walimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Allahu Jalla waala akawajibu akasema, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mlipomuomba uokozi Mola wenu, fastajaba lakum, akakuokoeni. Suratu Al-An'am aya ya 9.
Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hapa muallif anatuonesha nini mfano wa nini wa maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwamba haikupatikana katika maombi, katika nukuu za maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala katika nukuu za wale walioomba katika manabii alayhi salatu wassalam, hakuna nukuu zinazoonesha kwamba walipata kuomba wafu. Angalia, wakati mwingine sisi, namaanisha sisi Waislamu, wakati mwingine watu huwaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaweza kuwa ni mashehe, wanawaomba walioko makaburini au wale waliozikwa mbele ya msikiti, wanawaomba na wanayapa hayo maombi sura ya maombi ya kidini na ya kishehe. Lakini suali hapa, kama suala hilo liko katika dini na liko katika sura ya dini, mbona hatuoni mifano ya hayo maombi ya kishirikina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala kwa Abu Bakar, wala kwa Umar, wala kwa Uthman, wala kwa alimamu Shafi'i, wala kwa Imamu Abi Hanifa, wala Malik, wala Ahmad bin Hanbal, wala kwa Bukhari, wala kwa Muslim? Mbona hatuoni kwa mashekhe wakubwa waliotangulia ambao wanajulikana aima kwamba walipata kuomba makaburini? Bali tunakuta katika mafundisho ya wanawachuoni wanapozungumzia adabu ya ziara ya kuzuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema katika adabu mtu asiende kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume pia si wa kuombwa. Namba moja. Namba mbili, ukienda kwenye kaburi la huyu mtukufu, wewe umuombee yeye dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwambie amani.